Mheshimiwa Katibu Mkuu, nafurahi kujumuika miongoni mwenu siku ya leo katika tukio hili fupi la kukaribisha Dodoma. Nichukue fursa hii na mimi kipekee kabisa kama mbunge wa jimbo la Dodoma mjini kukaribisha sana katika wilaya yetu ya Dodoma mjini na katika eneo ambalo mimi nahudumu kama mbunge. Ni kuahidi tu Mheshimiwa Katibu Mkuu ya kwamba nitatoa ushirikiano wa kutosha kwako wewe na kwa ofisi zote za UWT kama ambavyo nimekuwa, na nitajitahidi sana kuendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu, na hasa katika mkoa wetu wa Dodoma ambao ndio makao makuu ya chama na serikali. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nafurahi leo kusimama hapa kwa sababu wasingelikuwa wakina mama hawa, si ajabu mimi leo nisingekuwa kiongozi katika eneo hili. Mwaka 2015 wakati wa siasa za uchaguzi mkuu, siasa zilizokuwa zina ushindani mkubwa sana, kati ya watu ambao walikuwa wa kweli kabisa walikuwa ni wakina mama. Walipambana sana, walijitolea sana kwa ajili yangu na kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana leo tunasimama kwa furaha kabisa ya kwamba ile nguvu kubwa mlioitumia kutupambania, ukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnaona kabisa ya kwamba Mheshimiwa Rais sisi katika mkoa wetu wa Dodoma ametupa heshima ya kipekee sana, na hivi sasa tunatarajia ya kwamba muda mchache ujao Dodoma itakuwa ni kati ya sehemu nzuri sana za kuishi hapa Tanzania, kutokana na namna ambavyo maendeleo yanakuja kwa kasi, lakini ujenzi wa miundombinu mbalimbali, na yote yamewezekana kwa sababu ya maamuzi ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Kwa tunafurahi na tunashukuru sana, lakini naamini mama zangu, kujitoa kwenu, kura zenu ndio yamepelekea haya yote. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika uchaguzi wa rais na mbunge katika jimbo langu la Dodoma mjini, Mheshimiwa Rais ndio alipata kura nyingi kuliko eneo lingine lolote Tanzania nzima. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo walifanya akina mama hawa. Na mimi kama mbunge niendelee kuahidi kwamba nitakuwa nanyi bega kwa bega katika kujiletea maendeleo yetu, na niahidi tu kwamba nitajitahidi sana kufanya kazi kwa ukaribu na mama yangu Mama Fatma Tofik na Felista Bura katika kusaidia kuwaletea maendeleo. Lakini vile vile mtakumbuka katika moja kati ya ahadi yangu kubwa wakati wa kampeni ilikuwa ni kusaidia kuwezesha vikundi vya wakina mama kwenye miradi mbalimbali, na nina furaha ya kusema kwamba kuanzia mwezi wa kwanza tutakuja na utaratibu ambao niliusema. Awamu ya kwanza ni kutoa semina ya uwezeshaji kwa wakina mama na ujasiriamali kwa vikundi vya kina mama na vijana kwenye kata zote. Lakini pili, nitatekeleza mradi wangu ule wa kufuga samaki pamoja na vifaranga vya kuku, ambavyo tunategemea kugawa vifaranga 20,000 kwa kata zote na mabwawa ya samaki kwa ajili ya vikundi vya kina mama, ili nanyi pia muweze kufanya shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nashukuru sana kwa nafasi hii, asanteni sana. Ukiangalia meza kuu mwanaume ni peke yangu, lakini nimefurahi kuona kina mama, nimefurahi sana kwa kweli siku ya leo. Nawatakieni kila la heri, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.